Shalom, Bwana Yesu asifiwe tena, wana na binti za Mungu. Kwanza na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wa Mungu, popote pale mlipo duniani, hakika ninawashukuru mno, na kama Mungu ambavyo ananiwezesha nimekuwa nikipata nafasi kama hii, nikijisikia vizuri, ninazungumza na watu wengi duniani kwa njia ya sauti hii. Basi kama ilivyo desturi yangu, kwa neema ya Mungu katika hii vita, ninaomba nitumie tena nafasi hii kusema na watu wa Mungu ambao wameambatana pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ni kwamba sijui ni kwa namna gani naweza kuelezea hisia zilizo moyoni mwangu, lakini leo ngoja nijaribu kuelezea hisia zilizo ndani ya moyo wangu. Wapo waliolia, wapo wamelia pamoja nami, waliopiga magoti wakaomba, wakatoa, wakatumia hata kilicho kidogo walicho nacho kwa ajili ya uponyaji wangu. Sina cha kuwalipa, ila sala zangu, machozi yangu yamekuwa maneno yangu, maumivu yangu yamekuwa darasa kwa roho yangu. Lakini pia nawashukuru leo walioweza na wasioweza. Nawashukuru hata wale waliotamani kusaidia lakini hawakuweza. Maana hata kutamani ni tendo la rehema. Kutamani ni tendo la rehema kabisa. Si kila moyo unaoishi yani hujua kuhurumia, lakini ninyi mmekuwa baraka sana kwenye maisha yangu. Ndugu zangu, yani sio kila moyo ambao unaoishi duniani unaweza kuhurumia mtu mwingine anayepita changamoto. Lakini nawashukuru sana ambao mmesimama, maana kitendo tu hata cha mtu mwingine hata kutamani kutoa lakini asifaulu kutoa ni kitendo ambacho kinaonyesha moyo wake una moyo wa kimungu. Kwa hiyo ninawashukuru waliotoa na ambao wanatoa, ambao wameniombea na wanaendelea kuniombea. Kwa hiyo ninawashukuru sana watu wa Mungu, kwa sababu kwenye maandiko matakatifu yanasema hivi katika Zaburi 41. Nakumbuka kitabu hicho katika 41 Zaburi mstari wa kwanza mpaka 3, nadhani nasema, heri yeye amhurumiaye maskini, Bwana atamwokoa siku ya mabaya, atamtegemeza kitandani pake pa ugonjwa. Kwa hiyo ni maneno na ahadi ya Kristo kwa kila mtu anayemhurumia mgonjwa, anayemhurumia mwenye shida, anayemhurumia maskini, anayemhurumia mhitaji. Kwa hiyo anapotenda matendo hayo, Mungu anamtegemeza na yeye katika nyakati zijazo, kwa sababu duniani hapa tuna dhoruba, tuna mapito. Inaweza ikawa mume wako, mke wako, watoto wako wakapitia dhoruba kama ambayo naipitia leo mimi. Kwa hiyo ni hivyo, unapotenda kwa ajili ya mtu mwingine, tambua tu unawekeza wema. Sababu nakumbuka dada yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili, nani huyu, Jennifer Mgendi, aliweza kuzungumza wema ni akiba na ubaya ni akiba pia. Kwa hiyo wale wote ambao mmegusa namna moja ama nyingine na mnaendelea kugusa, mnawekeza wema. Wema huozi, wema ni akiba. Kwa hiyo unaweza Mungu asikurudishie wewe, Lakini kizazi chako, watoto wako, kwa kile ambacho umekiachilia, umejitoa kwa ajili yangu mimi, kinaweza kikatembea kwenye vizazi vyako. Leo kuna watu wanaishi kwenye maisha mazuri, walijitoa maisha yao, walijisacrifice kwa ajili ya kutengeneza maisha, lakini wakijua kwamba vizazi vijavyo visipite kwenye njia hizi. Kwa hiyo kumbe, unaponitendea mema mimi ninayepita katika dhoruba, unayeniombea, unayenisupport kwa namna yoyote, unawekeza katika safari yako ya maisha na kizazi chako. Kwa hiyo nishukuru sana hata wale ambao hawakuweza kutoa, lakini wana nia, walikuwa na nia na wameendelea kuwa na nia. Hata ambao wananiombea, wanafunga, wapo wakina mama, wakina baba makanisani, maelfu na maelfu duniani wanaomboleza kwa ajili yangu mimi, najua hilo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini pia nisisahau neno hili kwa wale walionikosoa, kunisema na kunihukumu, nisiwasahau. Siwajui, unajua, sijawahi kutarajia watu wote wanielewe, maana hata Yesu alizungukwa na watu halafu, lakini aliobaki nao msalabani walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi huwa sitarajii kabisa watu wote wanielewe. Najua kuna watu ambao walinikosoa, walionihukumu baada ya kuanza mapambano ya kuhitaji nguvu na msaada wa kuhitaji uponyaji wangu. Kwa hiyo wapo watu ambao wamenihukumu. Kwa hiyo katika moyo wangu mimi sipendi kufanya kwa sababu ya mtu na sipendi kwamba sidhani kama moyo wangu unaweza ukamfurahisha kila mtu kwa kile ambacho nachokifanya. Hapana. Kwa hiyo hata Yesu pia nimekuambia, alizungukwa na watu wengi sana, watu maelfu, lakini aliyobaki nao msalabani walikuwa ni wachache mno. Kwa hiyo hata sasa ninajua siwezi kueleweka kwa watu wote. Najua wanaongea, wengine wanaongezungumza hiki, lakini nishukuru tu kwa wote. Mungu awabariki sana. Nilipoanza safari ya uponyaji nilikumbana na maneno ya mashaka sana, ya dhihaka, hata ya kashfa. Wengine wakasema anaigiza, wengine wakasema anatafuta kiki, wengine wakasema nimeanguka kiroho, na wengine bado wanasema mpaka sasa hivi wananipigia simu, wananiambia, mtumishi, umetenda dhambi. Mtumishi wewe umemkosea Mungu, mtumishi tumeonyeshwa wewe hapo umeanguka kwenye dhambi, umefanya uovu wa kutosha, tumeonyeshwa hivi na vile. Na bado watu wanazungumza maneno haya katika dhoruba yangu kwamba mimi nimetenda dhambi, wameonyeshwa mimi ni mwovu, na ndio maana haya yananipata. Kwa hiyo yamezuka maneno mengi yenye kuniumiza, yenye kunipa dhihaka. Wengine wanakupigia simu, muda mwingine unaona kabisa mtu anapiga simu, anatuma message kwenye WhatsApp, anakupigia simu karibu simu hata 10. Kwa hiyo ili kusudi kuona labda na jambo la kuweza kuniambia, inabidi umpokee. Sasa ukishampokea tu anaanza kukutubisha. Unashangaa nakwambia mimi nimetumwa na Bwana nikutubishe. Fuatisha maneno haya, utubu, wewe ni mwenye dhambi kabisa, ndio maana unapitia hapa. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi, naendelea kupitia changamoto nyingi sana katika dhoruba hii nilionayo, lakini yote ninamshukuru tu Mungu, namshukuru Bwana Kwa maana ndiyo amechagua nitembee katika njia hii, amechagua nipitie hii njia, nipitie hii dhoruba, na ninajua napitia hii dhoruba kwa ajili ya watu wengine. Wapo ambao wanatamani kuvaa viatu vyetu, kutembea katika njia zetu hizi tulizopitia katika Injili. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuwaonyeshea hii njia itakuwa ngumu kiasi gani, ita changamoto gani. Kwa hiyo Mungu anayaruhusu kwetu yatokee ili kusudi iwe kama daraja. Kwa hiyo Mungu anaruhusu iwe kama daraja. Lakini nisikilize vizuri, Biblia inasema kabisa, wapendeni adui, wapende adui, wapende adui zako, waombee wanaokuudhi. Ukisoma katika Mathayo pia 5 mstari wa 44 utaona hapo, pamoja na kwamba watu wananiudhi katika dhoruba, lakini mimi sitawachukia, sitawaona tofauti, nitawaombea, sitawaombea mabaya, nitawaombea rehema, na Mungu awabariki sana. Lakini pia hivyo leo, kwa machozi na kwa moyo mzito, lakini uliojaa neema, na waombea nyote mlionitukana, mlionisengenya, mlionikataa, mlionihukumu, na waombea tu. Mungu awabariki, Mungu awasamehe na Mungu awainue. Maana katika maandiko matakatifu kwenye Warumi 12 na ule mstari wa 20, Biblia inasema hivi: basi ikiwa adui yako ana njaa, mlishe; ikiwa ana kiu, mpe kinywaji. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo siwezi kuyasahau, ni maneno ambayo siwezi kuyasahau. Nasema mpe kinywaji. Unajua, kwa ndio maandiko matakatifu yanasema hivyo. Kwa hiyo Mungu awape macho ya kuona ukweli, awavike vazi la rehema. Kama kuna kisasi ndani yenu, kifutike kwa damu ya Yesu. Hilo ndio ombi langu ninawaombea wote ambao mnaniona mimi ni kama adui, mnaniona mimi ni mtu ambaye sifai. Kwa hiyo Mungu awape macho ya roho nipate kuelewa. Lakini pia katika upande ambao nilikuwa natamani sana kuzungumza, unajua hata maumivu yana neema pia, yana neema. Maumivu yana neema. Nataka nikwambie hichi kitu, maumivu yana neema. Nilipoanza kuumwa niliogopa, nikasema nitazimika, nitapotea, nitasahaulika, lakini kumbe kama vile mafuta huchakatwa kwa kusagwa na dhahabu huyeyushwa kwa moto, na mimi nimewekwa kwenye tanuru, tanuru la Mungu kwa ajili ya uzito mpya wa utukufu. Ninaamini yote yanayotendeka haya, huenda Mungu anataka kunipeleka katika ngazi nyingine, anataka kunipeleka katika hatua nyingine, kwa sababu Mungu anatumia maumivu sana, anatumia maumivu makali, anatumia changamoto ili kutupeleka katika viwango vingine. Kuna muda mwingine tunakubali gharama kuzibeba. Ndio. Nisikize vizuri, kwa sababu pia nikikusomea maandiko au nikikumbuka kama sikosei kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili katika mstari wa 17 kama sikosei, maandiko yanasema hivi: maana dhiki yetu ya muda kidogo yatufanyia utukufu uzidio sana tena ni wa milele. Nadhani itakuwa inasema hivyo. Kwa hiyo ninaamini hata maumivu ndani yake kuna neema. Hata sasa nikiwa bado nateseka kitandani, najua Bwana bado anafanya kazi kupitia mimi, kupitia maumivu haya anafanya kazi kubwa sana. Kuna watu wanataka kubarikiwa kwa njia ya matatizo nilionayo. Mungu anaweza akaruhusu dhoruba kwangu kwa sababu najua watu wengi wananitazama, lakini dhoruba kumbe ikawa ni dhoruba kwa ajili ya watu wengine wajibiwe maombi yao, ili tu imani zao zikiwekwa huku, iwe ni kipimo cha wao kwenda kuinuka. Kwa hiyo kuna mapito ambayo unaweza ukayaona yanaendelea kwenye maisha yetu sisi watumishi, yakawa yamelenga mtu fulani kuinuka kwake kwa njia ya imani. Kwa mfano kama kujitoa vile wanavyojitoa kuniombea, ikawa ndio sababu, ikawa ndio sababu. Ndio, nisikilize vizuri. Nimejifunza kuishi kwa upendo. Ndio, yani lazima mtu anielewe. Mimi nimejifunza sana kuishi kwa upendo usio na masharti kabisa. Unajua, katika nyakati zilizopita mimi nilipigwa, lakini nikasamehe. Nilisalitiwa, lakini nilikumbatia rehema. Sio kwa sababu ni mkamilifu, bali kwa sababu rehema niliyopewa imekuwa kubwa kuliko hasira yoyote niliyokuwa nayo ndani yangu. Kwa hiyo nimejifunza katika hayo mapito, ndio. Lakini pia kama unasikiliza maneno haya leo na ulinikosea, najua, lakini nimekusamehe kabisa na kutangazia leo. Nimekusamehe mtu wa Mungu. Na kama mimi pia nilikukosea, naomba unisamehe pia mtu wa Mungu. Popote pale unaponisikiliza na unaisikiliza sauti hii, ikiwa katika kitanda hiki, nikiwa katika dhoruba hii, ninaomba toba, naomba unisamehe sana. Maana katika safari ya uzima hatuwezi kufika mbali tukibeba mizigo ya kisasi. Ninataka tu nikwambie kwa wito wangu kabla siku haijafika, natamani nikupe wito huu. Kama nitapona, niendelee kuimba ama kuandika nyimbo, kuhubiri. Kama ni kuchukuliwa, basi niwe nimeondoka nikiwa na nimeachilia sauti ndani ya vizazi. Lakini haijalishi matokeo, najua Bwana wangu yu hai. Bwana wangu yu hai. Yaani haijalishi hayo matokeo yakoje, najua Bwana wangu yu hai. Maana katika kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25 Biblia inasema hivi, lakini mimi najua ya kuwa Mwokozi wangu yu hai. Kwa hiyo ninajua kabisa hata mimi Mwokozi wangu yu hai. Kama nitakawia ama nitakufa ama nitafanyaje, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, niko tayari kwa vyovyote vile. Kama nitakuwa mzima nitaendelea kuimba tena, nitaendelea kuhubiri. Waswahili wanasema na Waingereza wanasema whatever. Kwa hiyo nimemwachia Mungu na nikiamini mtetezi wangu yu hai, yu hai anaishi. Lakini pia na kwa wale wote walioshuhudia safari hii, naomba isiwe hadithi ya huzuni, bali somo la imani kabisa kwenye maisha yao. Kwa hiyo mkawe na somo la imani kwenye maisha yenu. Ndio, nitakuombea nawe uniombee tu. Leo ninapozungumza maneno haya si kwa uoga wala huzuni, bali kwa uzito wa utume. Ndio, kwa uzito wa utume kabisa, watu wa Mungu. Maneno haya ninapoyazungumza ni kwa uzito wa utume. Lazima uelewe.
Nataka kutangaza hivi kwa ulimwengu. Yesu bado anaponya. Yesu bado anatenda miujiza. Yesu bado anakusamehe dhambi hata ukimkataa mara 770, yeye bado atakubembeleza. Na bado Yesu anapenda hata wale waliomtukana watumishi wake, hata wakuwatukana watumishi wake, kwa sababu wapo ambao anawapenda, wanamtukana kupitia watumishi wake. Kwa hiyo ni hivyo, nawapenda sana. Ninawashukuru watu wa Mungu ambao mmeendelea kusimama pamoja na mimi. Nawashukuru sana ambao mnaendelea kuniombea, mmeendelea kusimama pamoja na mimi. Naamini hii dhoruba inafika mwisho muda sio mrefu. Naisikia tu sauti ya Mungu, nasikia tu nikiimba ushuhuda. Ninaamini Mungu atafanya kabisa njia pale ambapo hapana njia. Mungu awabariki sana. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Baba na Mwana na la Roho